Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Bora Just End mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, kumshushia kichambo bidada Zuchu all the way from Wasafi. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya Zuchu bana kuvujisha picha pamoja na video clip zikimuonesha akibadilisha muonekano wa umbo lake na kubadilisha kutoka kwenye umbo ambalo halina maana, kwa maana kwamba halina muonekano kwa mzee Diamond, na kubadilisha umbo kuwa umbo samaki ambalo kiukweli imeonekana kwamba lina mvuto sana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu bana kuamua kubadilisha muonekano wa shape yake ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakipiga vita kwa muda mrefu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond bana haendani na mwanadada Zuchu kwa sababu hajawahi kutengeneza muonekano. Sasa Zuchu ameamua kutengeneza muonekano na kubadilisha umbo lake kwa ujumla ili wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kuhusu Diamond wasimame yale maneno yake. Sasa baada ya kufanya hivi bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza mambo mengi kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu bana kweli anampenda Diamond. Kwa namna Diamond ikitokea akimwacha Zuchu, nadhani kwamba Zuchu anaweza taka jua, kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kinashangaza sana. Yaani kubadilisha muonekano kisa mwanamume ni kitu ambacho wanawake wengi sidhani kama anaweza hichi kitu, lakini Zuchu imeonekana kwamba ni kweli na mapenzi ya dhati kwa mzee mzima Diamond. Sasa itakuwaje kwa mamake na Diamond, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanapinga sana mahusiano ya Zuchu kwa mzee mzima Diamond, kwa kuonekana kwamba Zuchu labda hana mapenzi ya dhati kwa Diamond, amefuata pesa tu, lakini pia ameamua kutumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond akae mikononi mwake. Sasa kwa hiki ambacho amekionyesha bidada Zuchu, huenda ikawa labda hata mama yake na Diamond Bi Sandra bana aka Mama Dangote, huenda kuna kitu kita sound kwenye akili yake kuona kwamba Zuchu kweli anampenda kwa dhati mzee mzima Diamond mpaka kuamua kufanya surgery, kwa sababu surgery bana kiukweli watu wengi wamekuwa wakiogopa sana kwa kuhisi kwamba huenda labda unaweza kukosa kizazi, kwa maana kwamba unaweza usizae, lakini wengine wakisema kwamba swala la kufanya surgery kubadilisha muonekano huenda ikasababisha hapo baadaye kupata kansa na nini, lakini hayo yote Zuchu hakuyaona, ameamua kubadilisha muonekano ili aweze kukompensate muonekano wa mzee mzima Diamond, ili wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii sasa iwe mwisho kwa upande wao, kwa sababu Diamond amesema kwamba anatakiwa na mwanamke ambaye ana muonekano ambao ametengeneza. Sasa Zuchu ameamua kufanya hivyo, lakini baadhi ya mashabiki wameamua kushangaa kwa hiki ambacho amekifanya Zuchu, kwa sababu kipindi fulani hivi Zuchu alishawahi kuvujisha video clip kwenye moja ya post ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kuonesha kwamba kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hana muonekano, kwa maana kwamba Diamond hafai kuendana naye. Kitu ambacho aliwajibu Zuchu ni kwamba Diamond hakufuata muonekano kwake, Diamond hakufuata shape, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa kupenda wanawake wa kutengeneza mionekano. Ndio maana hata kipindi fulani hivi tulimsikia Zuchu akimwambia Diamond kwamba anataka kwenda kubadilisha muonekano wa maziwa. Kitu ambacho Diamond alisema ni kwamba atampatia hela lakini hataweza kuja hospitali, kwa maana kwamba kitendo kile huenda Diamond hakipendi. Sasa imekuwaje kwa Zuchu kubadilisha muonekano baada ya kuvujisha hizi picha pamoja na video clip akionekana kwamba amebadilisha muonekano kutoka muonekano usio faa kwa baadhi ya mashabiki na kwenda kwenye muonekano ambao wana umbo la shepu ya samaki bwana, kitu ambacho kiukweli watu wengi wamempongeza, wengine wakimrushia maneno kuonekana kwamba hilo umbo alikumpendeza. Sasa hao mashabiki bwana wanalipi ambao wanalitaka kwa madada Zuchu kipindi ambacho hajabadilisha muonekano, wamekuwa wakimzungumzia kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba haendani na Diamond, lakini hivi sasa pia amebadilisha muonekano, bado maneno yale yale kusema kwamba huu muonekano wa kumfaa Zuchu. Sasa ni kitu ambacho huenda kikawa sio kizuri kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia kwa bidada Zuchu kuona kwamba kila anachokifanya inaonekana kwamba watu hawamtaki tu awe pamoja na mzee mzima Diamond. Sasa Zuchu ameamua kung'ang'ania kwa mzee mzima Diamond kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na Diamond. Kwa hiki ambacho imeonekana kwa upande wake, yuko lazi kupigana na yoyote yule ambaye atajisogeza kwa mzee mzima Diamond na kusema kwamba kwa hiki ambacho nimekifanya kwa ajili ya Diamond, alafu aje atokee tu mwanamke yoyote aje kunipola Diamond wangu, hakika tutauana. Ni kauli ambayo pia ameizungumza bidada Zuchu baada ya kuonekana huu muonekano. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda ikawa labda ni edit tu hizi ambazo zimeonekana kwenye picha ya mwanadada Zuchu, kwa sababu hivi sasa bana kuna baadhi ya application ambazo unaweza kuzitumia kubadilisha muonekano na watu wakakuona kwamba una huo muonekano, kumbe hapana. Lakini mpaka hivi sasa bana bado hawajamuona Zuchu yule ambao wamekuwa wakimuona live, kwa maana kwamba Zuchu mpaka hivi sasa bado yuko Dubai, hajarudi huku Tanzania. Kwa hiyo hata hizi picha ambazo amezivujisha kutoka huko Dubai. Sasa watu wengi wanasubiri kumuona Zuchu arudi Tanzania, alafu waangalie ule muonekano ambao ameuona kwenye picha na huyu live ni yule yule au ni zile editing tu, ndicho ambacho watu wengi wamekaa kukisubiri. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi, naye pia ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuanza kuzungumza, kumrushia maneno mwanadada Zuchu na yeye mwenye Zuchu kuwajibu wa mashabiki. Sasa Mange Kimambi naye pia kama nilivyokuambia hapo ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika Mange Kimambi kusema kwamba hakika shoga yangu umekosa cha kufanya, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume kuyafanya hayo ambayo umekuwa ukiyafanya, anaweza kupiga tukio muda wowote na saa yoyote, kwa maana kwamba Diamond kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba hapendi wanawake wenye muonekano. Sasa wewe umeamua kutengeneza muonekano, uone kwamba ndio itakuwa safari yako. Hebu fuata mfano wa bidada Zari the Boss Lady, aliamua kubadilisha muonekano kila kitu kutaka Diamond ampende, lakini mwisho wa siku Diamond akambwaga. Sasa unadhani kwamba hiyo shape ambayo umeenda kutengeneza, unahisi kwamba kuna ukweli wote ambao Diamond ataubadilisha kwa upande wako, maana kwamba kuendelea kukupenda unajisumbua tu. Kweli ni kwamba Diamond sio mwanaume mwanamke mmoja. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi na kuendelea kusisitiza kusema kwamba labda tu hiyo umeedit, lakini kama ni kweli umebadilisha muonekano, hakika utapigwa tukio kweupe. Diamond hapendi wanawake wenye muonekano kama huu ambao unao hivi sasa, kama vile ulivyosema wewe mwenyewe. Ni kauli ambayo amemaliza kuandika bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter. Zamani tulikuwa tunaita Twitter, lakini hivi sasa tunaita X, baada ya kuzungumza hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kubadilisha muonekano ambao kutoka kwenye umbo ambalo lisofaa na kwenda kubadilisha umbo samaki ambalo kila mtu amemrusha maneno kusema kwamba wengine wakisema limempendeza, lakini wengine wakisema kwamba amechukiza mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekifanya, lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa tu ni edit, wanamsubiri Zuchu atoke huko Dubai arudi Tanzania wamuone live ya kwamba ni kweli amebadilisha muonekano au la, na kama amebadilisha muonekano ataonekana vipi. Lakini ukweli ni kwamba kile ambacho amekifanya bidada Zuchu kama vile sio kizuri kwa upande wake, ni kitu ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho inaonekana kwa mwanadada Zuchu? Unadhani kwamba ili umbo la samaki ambalo amelibadilisha mwanadada Zuchu, unadhani kwamba linampendeza kama unavyoona hapo kwenye picha, au ameamua kufanya hivi tu katika zima la kuweza kutafuta trending kwenye mitandao ya kijamii? Na kweli unaamini kwamba Zuchu amebadilisha muonekano au ni edit tu hizi ambazo zinaendelea kama walivyozungumza baadhi ya mashabiki? Hem, drop ya comment una nini cha kuzungumza juu ya hiki. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo hapa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.